Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kumekuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uwekezaji wa meli kubwa za kwenda nchi za nje. Hayo yamebainishwa na Meneja Usajili, Ukaguzi na Mthibiti wa Usalama wa Meli, Injinia Alfred Waryana, wakati wa warsha ya mabaharia iliyofanyika ukumbi wa Majestic jijini Tanga.
Na hasa tukizingatia kuwa mazingira ya uwekezaji kwa Tanzania kwenye meli zetu, si hatuna matajiri wenye kuwekeza meli zenye high standard, lakini kwenye meli hizi ambazo zinatembea kwenye mazingira ya karibu kwenye local shipping area, kuna minimum standard ambazo tumeseti ambazo at least meli inatakiwa kukidhi ili kuoperate kwenye mazingira ya karibu ya maji. Lakini kama ni meli inayoenda kwenye mazingira ya mbali, basi meli lazima ikidhi viwango vya vikubwa vya kimataifa. Kwenye hizi local shipping kumekuwa na kukidhi hivyo viwango ambavyo ni minimum standard. Viwango vya juu, tumekuwa na shida katika uwekezaji wa meli za kwenda masafa ya mbali ambazo zinatakiwa kukidhi viwango vya kimataifa. Hapo kidogo wawekezaji wamekuwa ni shida, na ndio maana kwenye upande wa Tanzania bara, kwa upande wetu hatuna meli za kwenda masafa ya mbali. Meli nyingi ambazo tumesajili hizo 108 zote zina play kwenye coastal region ya kwetu na ni ya coastal voyage kwenye nchi za karibu, sio za kwenda masafa ya mbali kama India wapi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto katika uwekezaji. Changamoto nyingine tunayoikuta ni kwamba tunaposimamia mitaala ya mabaharia wetu ili wakidhi viwango vya kimataifa, changamoto kubwa tunayoipata ni pale kupata sea time, kwa sababu ili baharia aweze kukidhi viwango vya kimataifa lazima aweze kupata mafunzo kwenye meli zinazoenda masafa ya mbali ya kimataifa. Kwa hiyo katika kuzipata hizo meli, kwa sababu hatuna usajili wa hizo meli, ni kuomba kutoka kwenye meli za nje, ni moja ya changamoto kubwa sana tulionayo katika kuhakiki kwamba tuna mabaharia wa kutosha wa kukidhi viwango vya kimataifa, na hasa katika officers level ya mainjinia na makapteni.
Mkurugenzi wa Chuo cha Usafirishaji Tanzania Dawson Nyonyi amezungumzia mipango ya chuo hicho katika kuanza utengenezaji wa meli.
Tumekuja nao kutokana na gap ambalo tumeliona. Kwa mfano, huu mpango tumekuja nao kutokana na gap ambalo tumeliona. Kwa mfano, tukiangalia miradi ambayo imefanyika ya Mwanza, zile meli mbili ambazo zinajengwa, mkandarasi anatoka nje ya nchi. Je, wafanyakazi wale wengine wanatoka wapi? Ni swali ambalo sisi natakiwa kama chuo tupate majibu. Unaona, kwa sababu hatuna wataalamu wa namna hiyo. Kwa hiyo mtaalamu mkandarasi anapata shida kuleta crew nyingi. Kwa hiyo lakini tukiwa na wataalamu wazawa wataweza kuwa na nguvu kazi ambayo itaendeleza huu utaalamu. Kwa hiyo tukishawafundisha, na sisi sasa sio kuwafundisha tu, mpaka kuhakikisha mwanafunzi anapata cheti cha kimataifa. Kwa na pia hicho pia tumeingia tunaendelea na mkakati huo wa kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaweza kufanya kazi hata nje ya Tanzania. Pia ikumbukwe kuna miradi mingine ambayo inajengwa. Kwa mfano, nchi yetu haina sehemu kubwa ya kuwezesha meli zifanye matengenezo. Kwa mfano tukiangalia bandari ya Dar es Salaam, meli kubwa kama ikipata tatizo itatengenezewa wapi? Kwa tukaona, je, ikipata matatizo mpaka iende Mombasa, kwa sababu Mombasa ndipo kuna wataalamu na ipo sehemu ya kupandishwa, lakini serikali iko katika mpango wa kujenga gati la kutengeneza meli. Nikishajenga, je, wataalamu wanatoka wapi? Ndio maana tukaona kwamba kuna haja kabla serikali haijafika kule, sisi tu tumezalisha wataalamu wa kuweza kutengeneza hizo meli na kusanifu hizo meli.
Warsha hiyo imefanyika ikiwa ni sehemu ya wiki ya mabaharia duniani inayofanyika kitaifa jijini Tanga. Subscribe MCL Digital.